Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA au Habibi Rui pamoja na Haji Manara, mume wake huyu ambaye alikuwa mume wake, lakini sasa hivi wameshaachana, kila mmoja yuko na 50 zake. Lakini inavyoonekana ni kwamba kuachana kwa Haji Manara pamoja na RUSHAYNA haimaanishi kwamba waache kujifuatilia. RUSHAYNA anavyoonekana ni kwamba anamfuatilia sana Haji Manara kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, lakini pia Haji Manara anamfuatilia sana RUSHAYNA kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Kwa hiyo maana yake hawa tunao tukasema kwa ufupi ni kwamba wote kwa pamoja hawaja move on, kwa sababu kitendo cha ku move on ni kula ambako kuna yani hufuatilii chochote kuhusu ex wako. Juma Lokole anasema kwamba kwa wanawake wote ambao wamesha date na Diamond Platnumz yote hawaja move on kwa sababu bado anavifuatilia vitu ambavyo Diamond Platnumz anakuwa anavifanya. Si Wema, si Tanasha, si Hamisa, si Zari Boss Lady. Mtu ambaye kasha move on pekee kutoka kwa Diamond Platnumz ni labda mheshimiwa, kuna Penny, unajua zile, hao ndo wamesha move on, yani hawafuatilii kabisa kuhusiana na vitu vya Diamond Platnumz, lakini hao wengine wote wanavifuatilia vitu vya Diamond Platnumz. Mtu kama Penny anaishi maisha yake pasipo kutegemea kiki au neno lolote kutoka kwa Diamond Platnumz. Mheshimiwa anaishi maisha yake pasipo kutegemea kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz. Unaona bwana, lakini RUSHAYNA pamoja na Haji Manara wao wanaonekana bado wanafuatiliana sana. Kwa maana yake hao wote hawaja move on. RUSHAYNA akaweza kuposti picha hapa kwenye akaunti yake Instagram, alafu na akiwa anasikiliza ngoma ya Zanzibar.
Have you been to Zanzibar?
Alafu hapa tu kwenye caption akasema kwamba have you been to Zanzibar? Have you been to Zanzibar? Hashtag Zanzibar, hashtag Tanzania. So ni kitu tu ambacho ameweza kukiandika na nini posti zake safi akiwa huko Zanzibar. Mwana Love akaja akaweka emoji ya love, RUSHAYNA akamwambia I love you my love. Huyu akaja akasema kwamba hii pisi ndo inamfanya jamaa anakonda namna ile na sura imekuwa kama kibabu. Anajiita Inaguziman, sijui ni kabila gani huyu jamani. Lakini anasema hii pisi ndo inafanya jamaa anakonda namna ile na sura imekuwa kama kibabu. Maanake Haji Manara amekonda na sura yake imekuwa kama babu. RUSHAYNA akaja akijibu hii comment kwa kumwambia kwamba nikajua nimeona peke yangu, nikajua nimeona peke yangu. Akaweka emoji kama ya mtu kucheka, alafu akasema astaghfirullah, akaweka emoji ya kuziba mdomo kwamba bwana RUSHAYNA anasema hata yeye anamfuatilia sana Haji Manara na sasa hivi kiukweli Haji Manara amekonda sana. So RUSHAYNA mwenyewe anajikubali kwamba ni moja kati ya watu ambao wamemsababisha Haji Manara amekonda. Ni moja kati ya wadada ambao wamemsababisha Haji Manara sura yake imekuwa kama babu. RUSHAYNA anakuambia kwamba nikajua nimeona mwenyewe kwamba Haji Manara amekonda sana. Nikajua nimeona mwenyewe kuwa Haji Manara hana furaha tena, lakini kumbe tunaona wengi. Kwa maana yake endeleeni kumpa taarifa kwamba samaki kanasa kwenye chambo. Huyu akaja akasema kwamba do Haji Manara njoo huku, unaitwa na RUSHAYNA. Kwa sababu kwamba huko Zanzibar umeenda na nani? Umeenda na nani? Huyu akaja akasema kwamba na aliyeimba nyimbo. RUSHAYNA akaja akasema safi kabisa, umejua kunijibia vizuri. Huyu akaja akasema mimi nikajua Manara bwana, kwa sababu kwamba wewe naye wacha kutuchanganyia mafaili. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Unataka Manara achanganyikiwe? Kwa sababu kwamba sitaki kusema nina mawazo. RUSHAYNA hapa akaja akamwambia kwamba Shinyanga vijijini kama nakuona. Shinyanga vijijini kama nakuona. RUSHAYNA sasa hivi anakuwa anaona anajibishana kweli na mashabiki zake kuhusiana na Haji Manara. Ndio maana nasema hawa jamani hawaja move on. Hii ya Shinyanga vijijini aliyoisemaga ni Haji Manara, lakini mpaka sasa hivi RUSHAYNA bado anayo kweli kweli, imemkalia kooni. Kwa sababu kwamba anasema mara hii ushafika huko Zanzibar. RUSHAYNA akaja akasema sasa je, kwa sababu kwamba Dar tu Zanzibar ni kama posta kwenda Mwenge tu. Akaja akasema kwamba heartbeat. Huyu ni Chris Mziwanda. Anasema you are my heartbeat. Chris Mziwanda modo tena huyu na RUSHAYNA do.
Alafu RUSHAYNA hapa akaja akamwambia kwamba sweetheart. Hey. Ehe. Hii inakuwaje hii jamani? Haya. Yakaja akasema kwamba sister to keep, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya moto, akaweka emoji ya love tena. Hapa RUSHAYNA akaja akamwambia kwamba Gemini met. Mwingine pia akaja akasema yani ngoja nisiongee, lakini RUSHAYNA umenoga kweli kweli. RUSHAYNA akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nida unayo? Nida unayo? Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba RUSHAYNA nitafute nina jambo. RUSHAYNA akaja akamwambia kwamba wewe umepotea sana ndugu yangu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba dada tajiri. RUSHAYNA akaja akamjibu kwa kumwambia tajiri wangu na kuona. Huyu akaja mwingine akasema kwamba my baby. RUSHAYNA akaja akamwambia I love you. Huyu akaja akasema kwamba like my maid. RUSHAYNA akaja akasema oh, wow. Huyu akaja akasema sister from another mother, anasema kwamba dada nice. RUSHAYNA akaja akamwambia hii ni page ya biashara, iheshimu. Usikomentie umbea wako. Huyu akaja akasema dada olewa bwana. RUSHAYNA akaja akasema nina ndoa tatu hadi sasa, oa wewe ambaye hujawahi kuolewa. RUSHAYNA anasema kwamba siwezi kuolewa kwa sababu nina ndoa tatu mpaka sasa. So kuolewa ni taratibu taratibu tu. Olewa wewe ambaye bado hujawahi kuolewa. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA Rushi. RUSHAYNA akaja akamwambia tajiri niambie. Huyo mwingine akaja akaweka emoji ya love, RUSHAYNA akamwambia love you. Kwa sababu kwamba dada yake kula bata mdogo wangu wenye wivu wa jinyonge. Akaja akasema ni haki yake kula, ni haki yake yule jamaa kuzimia, dada mzuri kama wewe. Bwana, comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.